Naam, karibu tena katika Kenya Yaamua, ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana hapa katika hoteli hii ya Fairmont The Norfolk jijini Nairobi kuzungumzia masuala yanayofungamana kwa njia moja au nyingine na siasa na vile vile uchaguzi. Kumbuka kwamba tuko katika mwaka wa uchaguzi, ni siku kadhaa tu zimesalia kabla ya Wakenya kwenda kutekeleza haki yao ya demokrasia katika kuwachagua viongozi wao, na wanaopigiwa darubini hususan ni watakaokuwa wanawania wadhifa wa kuongoza taifa, yani rais wa taifa la Kenya, rais wa tano wa taifa la Kenya. Kwa hiyo ni siku nyingine tena ambapo tunazungumzia masuala ambayo bila shaka yatakuwa yana umuhimu kwako wewe kwa njia moja au nyingine kama mpiga kura. Kwa hiyo unaweza kuchangia na kushirikiana nasi kupitia mitandao ya kijamii at KBC Channel 1, hiyo ni Twitter, na vile vile unaweza kufuatilia mjadala huu katika YouTube. Channel ya YouTube ni KBC Channel 1, na vile vile iwapo utakuwa na maoni, mapendekezo au maswali yote, basi uko huru kufanya hivyo kupitia njia hizo ambazo tumezitaja. Leo tutakuwa tunazungumzia swala ambalo limekuwa likiibua mjadala katika nyanja tofauti, katika wagombea tofauti, katika wadau pia tofauti. Swala lenyewe ni kuhusiana na kura ya maoni, opinion polls. Kura ya maoni imeibua mjadala mkubwa tangu kuanzishwa kwake mpaka hivi sasa. Kumbuka kwamba ilianza na kampuni moja, ikaja ya pili, mpaka sasa hivi zipo kampuni zisizopungua tano ambazo zinajishughulisha na kura ya maoni kuhusiana na nani anaongoza katika uchaguzi, kwa nini, na nani anatarajiwa labda kupigiwa kura zaidi kuliko mwingine katika kinyang'anyiro ambacho tunakisubiri katika mwezi wa 8. Kwa hiyo hapa studio nitakuwa na wageni wawili, mmoja tayari amefika studio na mwingine yupo njiani, na akija tu atajiunga nasi moja kwa moja kuendeleza mjadala huu. Tunaye Tom Wolf, sio mgeni kwa wengi, ni mtafiti katika kampuni ya TIFA. Kwa hiyo ni mmoja kati ya wale ambao watakuwa wanachanganua zaidi masuala haya. Kura ya maamuzi ni nini na kwa sababu gani ina umuhimu au haina umuhimu, inategemea wapi umesimamia. Na vile vile tutakuwa naye Joy Mdivo, ni wakili na vile vile mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Atawasili baada ya muda usiokuwa mrefu, tutaungana naye ili kuweza kuchanganua masuala haya. Kwa hiyo moja kwa moja nataka kulivalia njuga swala hili. Kwa hiyo Tom, karibu sana katika kipindi chetu Kenya Yaamua. Sura yako sio ngeni, ni sura maarufu, imefahamika katika masuala ya kura ya maoni, hususan kipindi hiki uchaguzi ambapo umekaribia. Kwa hiyo kwanza, hebu tueleze kura ya maoni ni nini haswa? Mtu akizungumzia opinion polls, kura ya maoni ni kitu gani na inafanywa fanywa vipi, ndio watu wapate kuelewa kabla tuzungumzie mambo mengine.
Katika huu kwanza asante sana kunialika. Ni kitabu kidogo hatujapata kuonana kwenye studio yoyote hapa nchini, lakini leo ni leo.
Ndio.
Kuna katika haya maneno matatu, yani kura za maoni, kuna maneno mawili muhimu, kura na maoni. Na maoni ni kama mapendo ya mfano. Ukiingia katika hoteli saa za asubuhi, pengine kuna baridi, unataka kinywaji cha moto, utaulizwa pengine, je, unataka chai ama kahawa? Sasa utatoa oni lako ni lipi, yani, au kinywaji gani unakipenda yani wakati huo.
Ndio.
Kwa hivyo kulingana na uhuru tulio nao katika hii nchi ya Kenya, kwa watu wa vyama vya kisiasa mbalimbali kushindana katika kuvuta watu ili kupata kura zao siku za kupiga kura, yani uchaguzi. Watu watakuwa na maoni yao mbalimbali, si kuhusika na wagombezi peke yao, bali sera ambazo wanajaribu kuuzia watu katika pande nyingi za maendeleo.
Ndio.
Kwa hivyo maoni, vile watu wanaona kitu wanapenda. Hata ikiwa leo unaweza kuamuka na maoni fulani kuhusu siasa au kitu chochote, lakini kesho unaweza kubadilika sababu umepata maarifa, ulikutana na marafiki walikupatia mawaidha yao. Kwa hivyo si ati kusema ukizaliwa hivyo utafariki hivyo hivyo.
Utabakia hivyo hivyo.
Maana katika maisha yetu tuko na baraka kutumia akili zetu kubadilisha maoni yetu mara kwa mara. Na kura, kuna kura Kwa jumla au kwa fupi aina mbili. Ni ile kura ya kisheria wakati tunachagua viongozi. Unaenda kwa kituo, unaonyesha kitambulisho na kadhalika, yani kukubaliwa na watu wa tume, alafu unapiga kura, alafu baadaye kura zote zinahesabiwa. Lakini kura za maoni ni kama kuhojiwa na kama kampuni yetu ya TIFA, alafu unasema kama ingekuwa na nafasi ya kupiga kura yangu ya uchaguzi leo ningempatia nani? Au ni mambo gani ambaye yamenifanya mimi kujifanya kama mfuasi wa mgombezi mmoja au chama kimoja badala ya mgombezi mwingine au chama kingine. Kwa hivyo kwa fupi, kura za maoni haina uzito wa sheria. Lakini pia sio mchezo peke yake, kwa sababu wanasiasa wenyewe wanafanya utafiti, wanapokea hizo kura za maoni kujua jinsi watavyopanga campaign zao kujaribu kutafuta kura.
Kampeni zao. Bila shaka hayo tutakuwa tunazungumzia jinsi gani hizi kura zinavyotumiwa na wanasiasa kujaribu kuwaongoza katika jinsi kampeni zao wanazofanya. Sasa labda utueleze tu kwa kifupi, huo mnapanga panga vipi? Unajua watu wengi wa Kenya wanajiuliza hizi kura za maoni zinafanywa vipi? Manake wengine wanaziona kila baada ya wiki mbili, wengine kila baada ya mwezi, wengine kila baada ya miezi miwili. Huwa mnafanya fanya vipi hizi kura za maoni zinaandaliwa vipi?
Well, hilo swali lingechukua labda wiki nzima kujibu kwa sababu si kazi rahisi, lakini kwa ufupi kuna aina mbili ya utafiti huo. Ya kwanza ni kupeleka vijana wafanya kazi mashinani katika nyumba za watu na kuhoji watu uso kwa uso kama vile wewe unahoji mimi sasa.
Ndio.
Lakini utakuwa na orodha ya maswali katika smartphone yako, halafu kila swali mimi nalijibu, wewe utavinya kama nimesema yes or no, au kama umenipa labda majibu matano na kusema kati ya haya yote matano ni lipi unataka kuungana nalo.
Ndio.
Halafu utavinya, halafu tutaendelea katika hii maswali yote yakiwa katika hiyo simu yako. Na jinsi nyingine zaidi watu wa corona, ambapo ilikuwa kinyume cha sheria za afya, yani kupeleka watu kwa nyumbani kwa watu, kupeleka vijana yani wa hiyo kazi ni kupigia watu simu.
Ndio, kwa sababu kujaribu kupunguza
Lakini swali tunaulizwa kila wakati, kama unataka kuhoji watu kama 2,000 kwa utafiti mmoja, yani unapataje hizo simu?
Ndio.
Na kujibu swali hilo na kumaliza, wakati company kama TIFA au company yoyote wanafanya utafiti kupeleka vijana kwa watu kwa nyumba zao mashinani, mwisho kama wanamaliza kuhojiana, wanauliza, je, wewe au mtu mwingine katika familia yako hakuna simu? Na hapa Kenya siku hizi ni zaidi ya watu 80% wako nayo.
80, ndio.
Wakisema ndio, mimi niko na yangu au kaka yangu au bibi yangu yuko na yake au nini nini. Tunauliza, je, utakubali kutupatia simu yako? Alafu wakati tunafanya utafiti wa kupigia watu simu, pengine wewe utachaguliwa kuwa katika wale ambao watahojiwa. Na Wakenya karibu wote 100% wanafurahi sana kutupatia simu zao. Ni kama Wakenya wangalisherekea ule uhuru, yani kutoa maoni yao bila hofu, si kama ilivyokuwa wakati mwingine uliopita. Kwa hivyo kuna sehemu zingine za Kenya ambapo network ni hafifu, sio nguvu sana kama sehemu za Tana River na pengine Wajir, sehemu za Marsabit. Kwa hivyo ukitaka kupata watu wa kiasi fulani huko ni lazima upeleke vijana wafanye kazi wako kuhoji watu. Lakini kwa jumla Kenya kufanya utafiti, kupigia watu simu ni rahisi kama umefanya utafiti wa kutosha mbeleni kupokea na kuweka akiba za hizo namba za simu.
Naam, kwa hiyo wale watu ambao mnawatuma mna uhakika fulani na kwamba yale matokeo ya utafiti mnayopata yatakuwa sahihi. Je, imetokea siku moja labda mkafanya utafiti kuuliza maswali na mkapata labda watu wa mrengo mmoja peke yake ndo wanajibu maswali ya kuegemea upande huo huo mmoja peke yake?
Haiwezekani kwa sababu kadha wa kadha. Kwanza, wale watu tunawapeleka kawaida ni vijana, si wazee kama mimi. Pengine wewe uko katikati, lakini wanapewa orodha ya yale maeneo ambapo wanapaswa kwenda kutembelea na kufanya hiyo kazi.
Ndio.
Na tena simu zao ziko na kitu inaitwa GPS, yani kuonyesha kwa ramani wako wapi haswa, hata katika sublocation ndani ya ward, kama wako karibu na station ya police mahali au shule ya msingi ama nini nini.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo hawa vijana hawezi kuambiwa ati watafanya pengine kuhoji watu kama 200 huko Thika, halafu wanaenda hapa hotelini hapa Nairobi kunywa chai, halafu kuvinya simu, watapatikana mara moja na kufutwa kazi. Kwa sababu hiyo ni rahisi kujua kila mtu anafuata zile mbinu ambazo zinazotakikana kwa hiyo kazi. Na pia mwishowe kama wote wamemaliza kuhoji watu na kumaliza, kila mmoja wanavinya simu, data inaenda kama SMS ndani ya kompyuta ofisini. Tunawafuata dakika kwa hakika vile data inaingia, na tunajua kumbe katika sehemu za labda Nakuru ni watu wangapi walihojiwa, huko Pwani watu wangapi wahojiwa, tumefika labda saa 8:30 na wataendelea mpaka saa 10. Kwa hivyo tunajua ni mfano gani wa sampuli ya Kenya iliyoko tumepokea pamoja na hiyo data. Na zaidi tunaangalia sababu kutoka na sensa tunajua taswira ya Wakenya iko namna gani, ni kiasi gani ni wanawake na wanaume, ni kiasi gani ni Wakristo na Waislamu, ni kiasi gani ni Wakamba na Wagiriama na nini.
Ndio, ndio, ndio. Iko namna gani? Ndio.
Kwa hivyo kama tunapokea hiyo data kutoka mahojiano, tunajua hata kabla hatujaangalia matokeo yenyewe ya nani anataka nani awe rais, au yeye anajihisi yuko karibu na chama gani kisiasa, au kama una nini mwenendo wa nchi ya Kenya unapendeza au hapendezi nini.
Pendekeza ndio.
Tunajua kama tumepata mfano wa kweli ya sura ya Kenya.
Ya kitaifa. Asante sana.
Lakini uje ofisini siku moja bwana, nitakuonyesha vile hii data ingia, utafurahi.
Bila shaka tutakuja tutizame, alafu pia tuwajuze.
Yes. Na hatutakucharge, utakuja bure.
Tutazungumzia mambo ya ada kwa sababu hatujagusia hizi tafiti zenu mnazifanya kwa ada ngapi na ni nani analipia na mambo kama, lakini tutakuja kuwazungumzia.
Okay.
Naona Joy Mdivo tayari amejiunga nasi, karibu sana katika kikao chetu cha leo Kenya Yaamua, na bila shaka tunatarajia kwamba utatupa yale ambayo labda tunahitaji kuyasikia, na pia tuna uhakika kwamba kwa njia moja au nyingine tutanufaika kwa yale ambayo utakayozungumza.
Asante sana.
Kwa hiyo umetukuta njiani, lakini ni kama basi linabeba mpaka njiani, mradi tu watu wafike mwisho. Kwa hiyo umeingia, Bwana Tom Wolf alikuwa
Ndiyo.
Pengine anataka kupinga vile mimi nilikuwa nasema, uwe huru.
anazungumza
Mimi nakualika, sisi zote tunakualika.
Umepewa njia ya kwamba kuko sawa, ukitaka kupinga pinga, ukitaka kuunga unga. Sasa amezungumzia tulikuwa tunazungumzia masuala ya kura ya maoni. Wewe ukitajiwa kura ya maoni tu, kitu gani kinakujia kichwani hususan katika masuala ya uchaguzi?
Sasa katika wakati wa uchaguzi, mwanzo acha niseme pole kwa sababu wajua nilikuwa shambani na wa Nairobi wote tuwatoka shambani saa 1. Kwa hivyo kuja hapa imekuwa kizungumkuti kiasi.
Hamna tatizo.
Lakini nashukuru nimefika.
Lakini huku tuletea mazao. Sasa ulikuwa shambani, sasa wewe mchoyo namna gani?
Nifuate, nifuate.
Si ungekuja na mboga?
Mazao ndio haya nayazungumza sasa.
Karibu.
Lakini kama Mkenya ukisikia kura ya maoni, kwa wewe unaona kwamba jambo hili ni jambo ambalo mtu ametafuta ili ajitengenezee umaarufu wake, au ni nafasi ya mtu akitaka kushawishi wale ambao hawajashawishika. Anatafuta kura ya maoni ili kuambia wale, kama mlikuwa mnatafuta ni jinsi gani mtaamua, jaribuni muamue hivi, manake Wakenya wengi ndio kwa upande huu. Manake wajua Watu huvutia watu. Kwa hivyo ukiona maoni imetoka na inasema kwamba Joy ana umaarufu mwingi sana hapa Norfolk, kila mtu hapa Norfolk basi atataka kuwa rafiki ya Joy, maanake Joy ana ushawishi mkubwa.
Ndio.
Lakini ikisema bana huyu Joy hata atoshi wala mboga, basi utapata kwamba kila mtu anajitafutia nafasi aepuke na janga hili ambalo linaitwa Joy.
Ndio.
Kwa hivyo ukisikia kura za maoni wakati huu, msimu huu wa siasa, kwangu mimi kama Mkenya wa kawaida naona kwamba hapa ni abrakadabra tu, kupakwa mafuta kwa mgongo wa chupa, kwa sababu wanasiasa wengi hutumia kura za maoni si kwa kuwanufaisha wananchi
Hapata potea.
Ndio.
au kuwahamasisha, wanatumia kwa umaarufu wao wenyewe, kujaribu kujijengea umaarufu wao mwenyewe. Kwa hivyo kwangu mimi naichukulia ile kwa kimombo wanasema with a pinch of salt. Kwangu mimi hata with a fistful of salt.
Naam, sasa Tom, umemsikia Joel alivyosema kwamba ni wanasiasa wanajitafutia umaarufu wenyewe. Sasa hapa ndio tunakuja na maswali kama hili la kwanza. Nani huwa anadhamini hizi kura za maoni katika kampuni tofauti za kufanya utafiti katika kura za maoni?
Ni swali la maana sana. Pengine ni gawanya jibu langu katika sehemu mbili. Kwanza, kuna utafiti mwingine unagharamishwa, unalipiwa na wanasiasa wenyewe, lakini hawatangazi yani hadhara matokeo, wanatumia kupanga campaign zao.
Naam.
Na tunajua, siwezi kusema naelewa na kampuni zote ambazo zinafanya kazi wakati huu, lakini najua watu wengine, viongozi wa vyama na walitangaza wazi, walisema hata upande wa Azimio, upande wa Kenya Kwanza, wengine walisema katika maneno mengine, badala ya kufanya kura katika chama kwa nomination, tutafanya opinion poll kujua nani yuko na umaarufu zaidi ambaye anaweza kushinda aingie katika uchaguzi yani mwenyewe mwezi wa 8.
Ndio. Baadhi ndio.
Na walisema lakini hata hii sisi kama company ya TIFA mara kwa mara tunajiwa na wanasiasa, wanasema mimi nataka au nitagombea kiti fulani katika kaunti fulani ama tarafa nini, tafadhali nifanyie kura za maoni nijue niko wazi, niko wapi pamoja na wagombezi wengine, lakini hatutangazi.
Na
Hao wanatumia kupanga campaign zao, na wewe kama mwanahabari huwezi kujua hata utafiti huu umefanyika. Na halafu kuna hii aina nyingine ambayo sisi tunafanya, halafu tunatoa hadhara matokeo. Na kwa kazi kama hiyo, kawaida I would say yani mara 9 kwa 10 tunapewa maswali na watu wa company tofauti tofauti au mashirika, na wengi hawahusiki na siasa, lakini tukitangaza tunatayarisha kama wakati huu tumesema na tulitangaza kwa company ati mwisho wa mwezi huu tunataka kwenda mashinani, yani kufanya utafiti wa kitaifa na tunatafuta pesa. Sasa pesa ni maswali. Kwa hivyo sio hiyo, lakini natumia kama mfano kama Kenya Red Cross wanataka kupata data ya Wakenya kiasi gani wanashindana na baa la njaa.
Ndio. Ndio.
Wanaweza kuja kwetu ofisini kusema tuko na haya maswali 6, tutalipa kwa kila swali pesa ngapi?
Ndio.
Ni kama 40,000 kwa swali moja. Tutafanya contract, alafu tukipata data, yani matokeo kwa haya maswali kutokana na kuhusika na njaa na labda chakula cha msaada na kadhalika, tunawapatia, alafu wanafanya kwa kazi zao. Lakini katika survey hiyo hiyo sisi wa TIFA tutaweka maswali yetu ambayo yatatuweza wezesha kuwapatia nyinyi wanahabari kwa sababu kama za siasa, uchaguzi, nini nini nini. Kwa hivyo kwa jumla kwa kila survey tuko na wateja, yani clients kama 6 ama 8 mpaka tunawezeshwa yani kugharimisha hiyo kazi, hiyo utafiti.
Sasa ndio. Ndio. Sasa umesema kwamba baadhi ya wanasiasa wanawafuata muwafanyie utafiti katika maeneo ambayo wanasimama. Sasa Wao ndo wanalipia. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba labda mkifanya mnafanya kwa mujibu wa mapendeleo yake, ndo akitaka kutangaza anasema mnaona nilifanyiwa.
Hii ingetuharibu sifa yetu. Maana wewe ukiingia katika hoteli na ya chakula na ukiingiza labda, agiza labda I don't know, kitu kama muthokoi, halafu unapewa kuku, nyama ya kuku. Sasa pengine utakula, lakini utaambiwa mwishowe, bwana, wajua hii bei ya kuku iko juu kuliko hii muthokoi ama maragwe ama nini. Kwa hivyo ni lazima watu wa company wachunge sifa ya company. Maana ukipatia mtu matokeo na anafikiri ati yuko juu sana, sasa analala wakati wa campaign kwa sababu anafikiri ameshapata ushindi tayari. Alafu kumbe siku ya uchaguzi anashindwa.
Anashindwa.
Unafikiri yeye atakupatia biashara tena ya hiyo kazi?
Haiwezi kurudi, haiwezi kurudi.
Hapana.
Sasa Joy,
Kwa hivyo lazima hata itahuzunisha kusema kweli bwana, huna matumaini katika uchaguzi huu. Afadhali uchunge pesa zako, weka kwa bank, labda nunua sijui nini, investment mpaka uchaguzi mwingine. Kwa hivyo haisaidii kampuni yoyote yani kutoa matokeo yasiyo na ukweli.
Ndio. Ndio, lakini Joy, ulipoanza kuzungumza ukasema watu wanapakwa mafuta kwa mgongo wa chupa. Hebu nielezee maanake ni kauli nzito uliyotoa kumaanisha kwamba huenda kwamba hakuna uadilifu na hakuna ukweli katika kura za maamuzi, kura za maoni ambazo nyingi huwa zinatolewa na wanasiasa. Hebu tuelezee hapa una maana gani haswa?
Nikizungumza kwa uwazi bila maanake hapa hakuna mtu ambaye ananilipa mimi kujibu maswali haya. Kwa hivyo acha niajibu kama mwananchi wa kawaida. Mwanzo kuna kampuni zenyewe za kufanya utafiti huu. Utapata kwamba mara nyingine wanatoa kauli zao na zinatofautiana kwa nafasi kubwa kuliko na kile ambacho kampuni moja yasema hii na nyingine yasema hii.
Kweli?
Kwani Wakenya ni wale wale. Kwa hivyo kama kulikuwa na kauli ambayo iko upande moja, ungedhania kwamba dhamira za Wakenya zingekuwa zinapelekana angalau sambamba.
Tofauti isingekuwa kubwa.
Kwa hivyo upate kwamba tofauti ni kubwa sana. Nakwambia hapo kuna mmoja hapo kati yao ni mrongo au wote wawili ni warongo, ama kuna wote wawili wana ukweli lakini kila mtu alitafuta mali kwingine. La pili pia ni jambo ambalo Tom amezungumzia, nani anayelipa? Waingereza wanasema he who pays the piper calls the tune. Mimi nikikwambia nenda kanitafutie utafiti ambao nasema 1 2 3, ndio utaniambia ukweli, ukweli wa mambo ni hii. Lakini nikikwambia we tangaza hivi, we mwenyewe si ushapewa hela zako, ushatia mfukoni, ndio una umaarufu wako.
Ushafanya biashara yako.
Lakini amesema wateja ni wa sita wa saba. Kama huu ni mmoja wao wateja wao wa sita wa saba, akikwambia ndio naona ni 2%, lakini sema ni 20, utasema ni 20, manake yeye ndo anakulipa, ndo anakuimarisha katika biashara yako. La tatu pia ni wale ambao mnawatuma. Nilisikiza kwa kusisimuka sana Tom alivyokuwa akieleza ni jinsi gani wanafanya utafiti huu. Wale ambao mnawatuma pia ni Wakenya ambao wana dhamira yao. Unaweza kuona ndio GPS nakwambia kwamba iko mahali Machakos, lakini wanatafuta wale watu ambao wanajibu maswali vile wao wanataka maswali yajibiwe, kwa sababu alokuambia yule ambaye umemtuma hana nia yoyote ni nani. Yeye mwenyewe kama ana nia anaweza kutafuta na aambatane maswali yake yakijibiwa yaambatane na vile yeye ameenda kutafuta. Kwa hivyo maswali, majibu atakuregeshea ni vile yeye amekuundia.
Kwa hiyo Joy, hizi kura za maoni zina umuhimu wote kama mambo ni kama haya?
Zina umuhimu kwa sababu vile Tom amesema, wale ambao wanatumia hizo kura kama data ya kuwasaidia kutekeleza majukumu fulani, wao wanaona kazi yao na haja yao, na ndio kwa sababu napata katika nchi zingine opinion polls zinakuwaga zinapelekana sambamba sana na vile matokeo yatakuwa mwishowe. Lakini Kenya tumeona kwamba mara kwa mara opinion poll vile zinasema na uchaguzi vile unaenda haviambatani.
Ndio.
Na maana sisi bado kuna ukomavu fulani hatujafikia kama watendakazi katika opinion polls na wananchi.
Hatujafikia.
Lakini mtu ambaye anatumia hiyo data mwanzo anaweza kuamua vile Tom alisema, heri niokoe fedha zangu, maana kutoka kwa matokeo haya bana inaniambia mimi ni namba 5, namba 5 haja gani, hata namba 2 haifai. Kwa hivyo wacha nisubiri saa nyingine. Au unaweza pata mtu anasema niko namba 2, pengine nikitia bidii ninaweza kumfikia mwenzangu. Au unaweza pata opinion poll inaweza saidia kama vile vyama wameokoa fedha nyingi kwa kutokufanya nomination, kwa sababu mkiweza kujua ni nani mwenye umaarufu bila Gharama ya kufanya kura za mchujo. Unapata kwamba chama inahifadhi pesa ili kampeni yenyewe ndo atatumia hela kuliko kutafuta ni nani kati ya sisi watatu ambaye ana umaarufu zaidi. Kwa hivyo ina umuhimu wake.
Lakini
Shida ni kwamba vile inatumika kwa sasa sivyo.
kwa sababu watu pia walalamika katika shughuli ya uteuzi.
Naam.
Wanasema kwa nini unatumia kura ya maoni kuona nani ndio maarufu na watu wapige kura, kwa sababu wengine walikuwa wanakataa, wanasema hizi kura zimechezwa karata. Mimi ni maarufu lakini inakuwaje mtu fulani amepatiwa na vitu kama vile. Lakini mbali na hayo, hebu tuzungumzie hili swala la wanasiasa. Bado kwako Joy, alafu tutamsikiza Tom maoni yake kuhusiana na hili, kwa sababu mara hii tumeona kila kukicha kampuni moja inasema huyu anaongoza, kesho yake huyu anaongoza. Zile alizokuwa anaongoza nazo huyu kwa kampuni fulani ndizo anazoongoza nazo huyu kwa, yani mpaka Mkenya anabaki amechanganyikiwa. Inakuwaje kwamba haya matokeo ya kura ya maoni baadhi ya wanasiasa wanayapinga, haswa yakiwa hayako upande wao, na yakiwa upande wao wanakuwa wanayaunga mkono? Inakuwa kuwaje labda?
Mbinu moja katika siasa ni mtu ambaye anajua kutumia kitu kinaitwa propaganda. Propaganda ni kutumia maneno, vigezo vya kuwashawishi watu kwamba jambo moja ni kweli kabisa, ilhali wewe mwenyewe unajua kwamba si kweli. Na propaganda ni muhimu sana katika siasa wakati huu ambapo umebaki na siku chache, kwa sababu kila mwanasiasa anajaribu kuonyesha kwamba ana umaarufu zaidi. Utapata sana sana kwamba hizi kura za maoni wakati huu ni za urais peke yake. Hakuna mtu anashughulika na kura za MCA, maanake wanaona kwamba hiyo gharama yake iko chini kidogo, lakini kwa kura ya urais kila mtu analenga pale au kuona ni chama gani kina umaarufu mahali fulani, maanake wanajaribu kutengeneza kitu kinaitwa wave. Nataka kila mtu aingie chama fulani, afuate kama ni Kenya Kwanza ama ni Azimio.
Na inasaidia hiyo kwa Wakenya.
Kwa hivyo inasaidia kwa sababu kama kuna mahali ambapo watu walikuwa wako kigeugeu hivyo, hawajajua wako upande upi, wakiona polls zimetoka nyingi wanaona pengine hapa ndio tunaweza kuegemea uzito. Ni kama tuseme ukiwa mahali town unajaribu kupiga kamari, ukipiga peke yako hakuna mtu anakuangalia, lakini watafute watu watatu wakuja wasimame pale waonekane kama wameangalia sana huo mchezo, alafu mmoja aseme na huo mchezo ni ukweli, wale wengine pia wanapata wana ujasiri wa kujaribu kuingia. Ndio hivyo hivyo vile opinion polls zinafanya kazi. Mtu anaketi anaangalia anasema sijui ni Azimio, sijui ni Kenya Kwanza. Zikitoka nyingi zinasema ni Azimio, anasema naona hii Azimio basi kuna jambo, ama nyingi zinatoka ni Kenya Kwanza. Kwa hivyo ina hiyo kazi ya propaganda. Lakini upande wa pili pia kuna hii wanasiasa wanaita show of might. Unataka pia kuonyesha wenzako una umaarufu gani. Ni kama tuseme vile tausi anafungua mbawa zake, ndio wale ambao anataka kuwachumbia wanaona mimi nina umaarufu fulani. Kwa hivyo hizi opinion poll pia ni njia ya kuonyesha kwamba sisi tumeenea kote kote, ni Kenya nzima. Unaona kila county umaarufu wetu unafika hapa. Hata sisi wacha 50 plus 1, sisi tuna 60%. Inapatia hata wenzako kiwewe tumboni.
Ndio.
Maanake kama walikuwa nafikiri wako na umaarufu fulani, wanaona kumbe basi watu wamekuwa kitudanganya. Kwa maana si mara kwanza Wakenya kukwambia tuko na wewe mheshimiwa mpaka kwa debe, na hakuna anayekufuata.
Kumbe kwa debe unajipata peke yako kupiga kelele. Tom,
Naam.
Yeah,
naam, endelea.
nilikuwa nataka kuongeza kidogo kutoka na swali lako la mbeleni, mambo ya gharama, yani nani analipia
Anagharamia.
Ndio.
gharamisha hiyo. Wajua company zote nafikiri zinazohusika na hizo kura za maoni wakati wa uchaguzi. These kura za maoni kuhusu umaarufu au kura, kama tuna tizama kuna uchaguzi unakuja, ni sehemu kidogo sana ya biashara yao, mwezi baada ya mwezi, mwaka baada ya mwaka. Kwa hivyo kufanya utafiti kama huo, kama tunakaribia uchaguzi, ni nafasi nzuri sana kwa kampuni zenyewe kujijenga sifa. Lakini kwa sababu kampuni nyingi za biashara ya bidhaa, hata kama ni ya vinywaji au ya unga au mafuta nini, sabuni, bidhaa yoyote wanafanya na wanatuajiri, I mean, kampuni hizo za kufanya utafiti kila wakati, lakini ni kama Hizo companies kama TIFA tuko katika mashindano ya biashara kama wanasiasa wako katika mashindano ya kura ili kupata hiyo kazi.
Ndio. Ndio.
Biashara.
Na tukitoa kura za maoni kuhusika labda na umaarufu wa wagombezi katika kama uchaguzi wa rais au katika governor ya kaunti fulani, halafu matokeo ambayo yatatokea siku ya uchaguzi yakiwa tofauti kabisa, hawa katika company, sitaki kutaja, watasema hii company hawajui kazi yao, kwa sababu walisema huyu atashinda na 60%, lakini kweli alipata asilimia 30 peke yake. Kwa hivyo hata kama tunataka company kutufanyia, kama company labda yenu ya KBC ni uko na watazamaji kiasi gani siku baada ya siku au katika kipindi fulani kama ya hiki chako, hutaenda kwa company ambazo walikosea kabisa mbali sana na mambo ambayo ilichapishwa katika magazeti na ulitangaza katika news na nini na nini.
Ndiyo.
Kwa hivyo ni lazima tujaribu kufanya kazi yetu sawa sawa ili tusije yani kupoteza biashara.
Biashara na hadhi yenu
Kuna kitu kimoja tena nataka kuongeza. Kuna watu wengi Kenya, sitaki kuingilia katika nchi nyingine, wanafikiri ati mgombezi mmoja akionekana anaongoza
katika kura
zaidi, kuna watu wengine wapiga kura wataachana na yule walikuwa wamekusudia yani kumpatia kura na kuruka kuingia katika side yake, upande wake, kwa sababu sijui wanafikiri wanataka kuwa karibu na ushindi, sijui wanafikiri pengine watapata sijui nini baadaye akiingia katika wadhifa yani kama rais au governor.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kusema kweli katika ujuzi wangu, na nilikuwa nafanya hiyo kazi miaka 15 sasa, sijaona ushahidi ya matokeo kama haya. Nitakupa mfano mmoja. Kabla ya uchaguzi ya 2007, kampuni kama nne walikuwa wanafanya hii kura za maoni pamoja na ile yetu wakati ule ukiitwa Stedman.
Ndio. Ulipokuwa kule ndio.
Na katika kura za maoni zile mbili za mwisho tulikuwa tunapapatia Raila Odinga 40 na kitu, Rais Mwai Kibaki 40 na kitu, walikuwa kama wanashindana, na yule alikuwa waziri mbeleni Kalonzo Musyoka kama 10.
Ndio.
Mimi ningefikiri wale wafuasi wa Kalonzo wangesema kama wameona hizo matokeo ya kura za maoni, kwa sababu Kalonzo hana matumaini yoyote kupata ushindi, badala ya kutupa kura zetu kwa pipa kama yuko na asilimia 10 pekee, tuamue tunataka nani awe rais, Raila.
Mmoja kati yao wawili.
Lakini katika matokeo ya Electoral Commission of Kenya ambayo yalitangazwa na marehemu Kivuitu, Kalonzo alipata asilimia 10. Sasa baada ya miezi miwili, wakati ghasia ilikuwa imekwisha na Kofi Annan alikuja kuleta suluhisho ya amani hapa Kenya, mimi nilienda Machakos. Nikatembea, nikaanza kuzungumza na watu kirafiki tu, nikapata watu kama 10, watu 15 ambao walisema ndio tuliona kura zenu za maoni kabla hatujapiga kura.
Ndio. Ndio, ndio.
Nikauliza, si uliona Kalonzo alikuwa hana nafasi, hana matumaini ya kupata ushindi, na ulimpigia kura? Walisema ndio, na alipata kiasi hiyo hiyo tunajua. Sasa nikiuliza kwa nini, walisema kwanza ni mtu wa kwetu, na tena hata Kibaki alijaribu mara tatu. Kwa hivyo we mzungu unafikiri tulipoteza kura zetu, lakini kwa maoni yetu hatukupoteza, tunamjenga.
Lakini wanaonyesha msimamo wao ulipo.
Kwa hivyo hakushawishwa ati kwa sababu ya kura maoni walimwacha Kalonzo.
Ndio, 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 ndio. Sasa hebu kuna hoja ameizungumzia kwamba baadhi ya kampuni zinafanya utafiti kuonyesha kwamba mgombea fulani yuko mbele, kisha baadaye mambo yanakuwa tofauti. Baadhi ya wataalamu wanasema hizi kura za maoni hizi zinafaa kufutiliwa mbali, kupigwa marufuku. Mtazamo wako ni kwa sababu wengine wanasema kwamba huenda zikaleta utovu wa usalama hususan baada ya uchaguzi, kwa sababu kama wafuasi wa mgombea fulani wanajua kwamba tunashinda, alafu baadaye Wakute usiku umekuwa mchana, mchana umekuwa usiku. Maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli hii kwamba hizi kura za maoni zipigwe marufuku, kina Tom watafute mambo mengine ya
Usitunyime mkazi, lakini tafadhali, tafadhali kwenda pole pole.
Tuwanyang'anye chapati mdomoni. Jambo la lazima tukumbuke kama Wakenya ni kwamba tuna historia ya kuwa na ghasia baada ya uchaguzi.
Ndiyo.
Na kuna sababu nyingi ambazo zinachangia ghasia hizo. La kwanza ni watu ambao vile umesema kwa kweli walidhania kwamba wanaenda kushinda, alafu wakapata kwamba kumbe sivyo. Lakini hari mali tumefika kama Wakenya, kuna mahali ambapo Wakenya washaelewa kwamba wanasiasa wote walizaliwa na mama moja. Wao wana ubinafsi wa hali ya juu. Wanasiasa ikifika wakati wa kujitafutia hawana shida na hawafikiri ni nani ambaye aliwapigia kura, hakuwapigia kura. Kwa hivyo kuna mahali ambapo kuna ukomavu fulani umeingia katika mpiga kura wa Kenya wa sasa hivi kwamba ghasia si kitu cha tulishindwa, twendeni tukapige tufanye ghasia. Hii kwangu mimi naona tushapitwa na huo wakati. Utamtoa nani kwa nyumba aende akachapwe na polisi barabarani ilhali wewe watoto wako pengine hata wako ng'ambo?
Ndiyo.
Kwa hivyo naona kuna ukomavu fulani Mkenya wa kawaida sasa imewafikia, imefika mahali sasa tuseme ni kama ambapo vile nakuaga na mpira. Unafuatilia timu ya Arsenal, lakini hata wasipopata utaenda upige chupa zako mbili, ujipe pole na kesho uamke uende zako kazini. Hapo ndio naona Wakenya wengi, nakwambia tuna shida, lakini tumezoea.
Timu yako nini hiyo Joy? Mbona tumezoea eh? Haya, poleni.
Tuna subra. Kwa hivyo unapata kwamba Wakenya wengi tumefika pale kwamba ndio naweza kuwa mimi ni mwanaazimio damu, lakini hata Azimio ikikosa kesho, nenda napiga chupa zangu mbili, nasema basi sawa, naenda.
Na ndio. Kwa mfano kumekucha.
Maana Wakenya wamefika mahali wameshaelewa kwamba wanasiasa katika kujitafutia au walizaliwa na mama moja, ikifika kwa kuzungumza wanaelewana. Unaona kama juzi tuseme tutumie wa mfano wa Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka alijua kwamba kuna kitu ambacho anatafuta na akakitafuta kwa hali na mali na akatumia watu wake kama tuseme kama bargaining chip katika mimi nitatafuta umaarufu, nitatafuta urais. Hata mkisema nini bado nitatafuta urais.
Ndio.
Hata tufanye nini natafuta urais. Akijua kwamba hatafuti urais ni kutishia tu kwamba ile asilimia yangu 10, Tom alikuwa akisema hiyo asilimia yangu 10 mkitaka nilete kwenu, zungumzeni na mimi vizuri.
Itakuwa na faida fulani.
Wakenya wafikiri ni vipofu, wanaona, wanajua vizuri sana kwamba wao ndo wanatumiwa kama karata katika mchezo huu. Lakini kuna wale Wakenya kura yao akishaamua ni Harith, ni Harith, na hakuna atakayemtoa pale. Mimi yule nilikuwa nasema anashawishika ni yule ambaye bado hajaamua, yuko hapa ambapo anafikiria, hajachagua mtu tuseme, pengine ni mara yake ya kwanza kupiga kura, ni kijana, ni mtu ambaye hana uzoefu wa kazi hii. Kwa hivyo wao ndo wanapata kushawishika. Lakini jambo lingine la kukumbuka ni kwamba kuna Wakenya wengi ambao wakiangalia mahali tumetoka wanaona kwamba kuna shida, ndo nasikia wanasema tufutilie mbali. Kwangu mimi sioni kama hiyo ni kwa manufaa ya Wakenya. Kitu ambacho ningelitaka kuona ni ukomavu katika hizi kampuni ambazo zinafanya hizi opinion polls, ili wafanye utafiti ambao unaaminika. Kwa sasa hauaminiki, wanafanya utafiti wanajitetea kwa hali na mali, lakini sisi ambao ndo tunaangalia nini wanafanya hatuwaamini. Kwa hivyo kutokuamini kwetu nafanya kwamba kazi yao inakuwa ni kwamba ni kazi bure. Nataka wafike ukamavu ambapo wakitoa opinion poll nasema kama inatoka TIFA hiyo ni halali. Lakini si wao tu, vyombo vya habari tukiangalia katika nchi zingine, vyombo vya habari wanafanya pia utafiti wao wa kisayansi.
Ndio. Ndio.
Si huu wa kusema baada ya news tumeni SMS nini nini, huo unakuwaga ni mzaha.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Lakini unapata kama ni CNN ama ni Fox ama ni nani, wanafanya zao ile, hata ikifika katika uchaguzi watakwambia katika jimbo hili tunasema ni fulani atachukua, na inakuwa vile vile.
Na inakuwa hivyo.
Kwa hivyo unapata watu sasa wakisikia ni fulani ametoa hiyo, sasa wanaweza kuamini, kwa sababu mtu hata kama yendi vile anataka yeye, ana ujasiri wa Kuzungumza ukweli. Kwa hivyo mimi nataka kuona ukomavu katika opinion polls. Sitaki kuona kwamba zitatolewa kwa sababu ati oh tutapigana. Naona kwamba siku za kupigana kwa Kenya wengi hizo siku zishapita. Ukitaka kupigana wewe toka na watoto wako mwanzo, tuone mkichapwa viboko, tuje tuwaokoe.
Na ingawaje ni fikra ambayo watu wengi husema hivyo kabla ya uchaguzi wenyewe, lakini baada ya uchaguzi hatujui ni kitu gani kinawaingilia Wakenya, maanake wanarudi pale pale walipo, ni kama wanasahau haraka. Tom Joy amesema kwamba kunahitajika ile hali ya kuaminika kwa kampuni za kufanya utafiti, kuonyesha kwamba bado kampuni nyingi za kufanya utafiti na kura za maoni bado haziaminiki. Kwa hiyo ni kipi ambacho labda mnaona kinawasumbua Wakenya mpaka ile imani yao kwa kampuni kama zenu za kufanya utafiti inakuwa inayumbayumba?
Well, hapo ingechukua muda mrefu, lakini nitakujibu kidogo. Sisi kama kampuni ya TIFA au kampuni nyingine ya utafiti, na kweli kulinganisha na chaguzi zilizopita tatu tangu 2007 hadi leo, mimi naona hizo companies ambazo tunazotoa kura za maoni zimepungua. Kwa wakati huu ni tatu peke yake. Mbeleni zilikuwa tano, sitaki kuzitaja, lakini zilikuwa nyingi zaidi. Kwa nini? Hapo pale nilipokuwa nafanya kazi mbeleni, wakati
Nafikiri ni kama
waliamua hawataki mimi kuendelea na kazi huko, na mpaka leo tangu wakati huu na sasa ni miaka 3 hakuna utafiti wowote wa kisiasa walitoa. Sasa itakubidi wewe kwenda kuwauliza wakubwa kwa nini waliamua hawatatoa hizo kura tena. Kwa hivyo zimebaki company kidogo, lakini ni wajibu wenu, si wewe mwenyewe binafsi, lakini nyinyi wanahabari, kama nilikuwa nasema, ukiona kampuni moja wakitoa matokeo fulani, halafu kampuni nyingine wanatoa kuhusu maswali yale yale matokeo tofauti, kabla hujatangaza au kuchapisha au pengine baadaye ungetuita katika ofisi zenu na kusema sisi tunataka kuendelea kutangaza matokeo yako yenu katika news broadcast au katika magazeti yenu, lakini tuketi pamoja mpaka tugundue ni kitu gani kimesababisha matofauti katika matofauti. Ni wajibu wenu sio kutushtaki, lakini tutuchunguza kujua jinsi tunavyofanya hiyo kazi mpaka matokeo. Kama wewe ulikuwa unasema maswali ni yale yale, pengine walikuwa mashinani kupata majibu katika tarehe hiyo hiyo ya mwezi, halafu matokeo yanakuja tofauti. Inawabidi nyinyi
Ni uchunguzi bila shaka, ni changamoto ambayo imetolewa, lakini kumbuka kwamba kila kampuni na sera zake na mambo kama hayo, mambo ya kutoa utafiti wa kisiasa, wa kibiashara na mambo mengine, kila kampuni inajua vipi inafanya.
yeah.
Lakini kuna hili swali ambalo nafikiri ndio tunaendelea kumaliza maliza. Kuna imani kwamba kura ya maoni, labda tuje kwako Joy, alafu tutamsikiza Tom anasemaje. Kura ya maoni kwamba haitoi ile wenyewe wanaita level playing field, kwa sababu tayari kampuni moja ikimweka mgombea mmoja juu mwingine chini, inaonyesha kwamba tayari ni kama kuna ule ubaguzi wa kiasi fulani kwa wapiga kura, kwa sababu wakizidi kuona yale inakuwa ni kama hawako kwa level playing field. Ndio wengine wanasema pia zipigwe marufuku, na ukiangalia mwisho kabisa unaona wengine wamewekwa others, unaona eh?
Kudharauliwa kabisa kabisa.
Sasa ni kweli kwamba labda kura za maoni zinapelekea kutokuwepo kwa ile level playing field ama inakuwa vipi?
Wajua, kura za maoni si kwamba ni wanasiasa tu wanatumia, pia wafuasi wao wanatumia hizo kura za maoni kujua kama mtu wetu anafanya vipi au kama kuna shida gani. Kwa hivyo tuseme kama mnaona mtu wenu yuko mbele sana, mnaweza tumia hizo kura za maoni kuamua, leo hata basi hatutaenda kupiga kura, manake kura zetu zishatosha mboga. Kama wacha nitumie tena mfano wa Marekani kwa sababu ndio kura ambazo pia tunafuatilia kwa umakini sana hapa Kenya. Unaona kwamba wale walikuwa wana support the Democrats waliangalia wakaona kwamba huyu Trump ana umaarufu sana, tusipojitokeza kila mtu hatutamuwai. Kwa hivyo unapata kwamba pia wale ambao ni Wananchi tuseme, si wanasiasa, wakiangalia katika hizi volunteers, wale watu ambao wanachangamkia siasa, wanatumia hizo kujua kama tutatia bidii, tutaamsha watu, tutaenda hospitali, tutaenda mpaka jela, tutoe watu waje, kila mtu apige kura ndio mtu wetu apite. Kwa hivyo si wanasiasa tu wanatumia hizi kura za maoni, pia wananchi wenyewe, especially wale ambao wamechangamkia siasa wanatumia hizi kura za maoni. Lakini kuna jambo ambalo Tom, changamoto Tom ametoa ambacho wacha nichome pale, maana naona kuna point amesema. Wanahabari wana jukumu la kusambaza habari ambazo wanapewa, na hilo jukumu linakuja pia na jukumu la kuchunguza kwamba kile ambacho mnasambaza ni kitu ambacho ni cha ukweli na uadilifu. Si kusambaza tu kwa sababu mtu amesema kesho na press conference, njooni mnipatie coverage. Hata mkienda mkitoa coverage, mkiona kwamba huyu ni Ekaza Bunosi anatupatia, nyinyi wenyewe mnafanya uamuzi wa kusema kwamba yule mtu naona kwamba ni mpotevu, na mnia editor, tutafute story nyingine, hizo dakika 5 tuziokoe, kwa sababu msipowapatia umaarufu, msipozitangaza, msipochapisha kwa magazeti, msipowaambia Wakenya, oh, fulani amesema, fulani amesema, atasimama mwenyewe sebuleni, atazungumza mwenyewe, akimaliza arudi kwake nyumbani.
Bila shaka. Hayataendelea, mambo yataishi. Asante Joy. Hatimaye Tom, kwa kifupi kabisa, ni kweli kwamba kura za maoni hazizingatiwi katika uchaguzi wa urais, yani wanaompigia urais kura hawazingatii kura ya maoni? Haraka haraka tu.
Sasa hapo tafadhali ingechukua muda pengine tu tumalize huo wakati mwingine, lakini kumaliza ni vizuri, na mimi sioni kuna ubaya wowote kwa hata kuwa na mashaka au kutokuwa na imani yani 100% na kazi kama yetu, lakini kumbuka vile tulikuwa nazungumza kabla Dada Joyce hajaingia.
Imani.
Ukitaka kulinganisha matokeo ya kampuni mbili au tatu au zaidi, ya angalia kwanza taswira ya wale watu ambao walikuwa wahojiwa katika umri zao, elimu yao, kazi zao, kabila zao, dini zao. Lazima upate hii tunaita demographics, kujua kumbe tunaweza kutafutisha au kulinganisha matokeo, kwa sababu tunajua mifano walikuwa katika hizo samples, hizo company mbili au tatu zilikuwa kama sawa, na kama ziko tofauti kuna shida hapo.
Demographics. Ndio.
Na mwisho kabisa nasema ni vizuri na hakuna ubaya kutokuwa na imani yani 100% katika kazi yetu, lakini kwa demokrasia ya kijana kama Kenya, kitu muhimu zaidi ni kuwa na imani na matokeo rasmi ya tume ya uchaguzi baada ya kupiga kura.
Yeah. Asante sana.
Hii ni muhimu zaidi kuliko kazi yetu.
Asante sana. Asante sana. Ameshasema na amemaliza na amemaliza pamoja na muda wetu ambao umekamilika hivi sasa. Shukrani za dhati kwa wewe ambao umekuwa kufuatilia kipindi hiki, walioshiriki nasi kupitia mitandao ya kijamii na vile vile katika mtandao wetu wa Twitter na YouTube. Vile vile tunatoa shukrani za dhati, na kipindi kingine kitakujia siku ya Jumapili saa 12 mpaka saa 1 tutakuwa tunazungumzia mada nyingine tofauti, lakini natoa shukrani kwa niaba ya wageni wangu hapa na wachanganuzi wangu hapa studio, Joy pamoja na Tom. Jina langu ni Harith Salim. Jiandae katika taarifa za siku hii ya leo. Alamsiki.